Ndio. Katika fight zako watu wanategemeaga burudani, lakini pia KO ambazo kama raundi ya mwisho mara kipindi cha mwisho ambacho pambano lilifanyika pale Mlimani City uliweza kuwapa watu burudani. Sasa hivi watarajie nini?
Watarajie burudani kwa sababu mimi nishaanza kuwapa burudani, watarajie burudani vile vile. Na vile pia bila kukosa sema nisahau kidogo kwamba nashukuru tu ambao watu walivyo support katika hili. Kuna Lobby One Farmers, kuna Just Fit, pia kuna Brazali Mo, Braza Ali Banika mwenye basi ya Mwanza, na wote wamenisupport katika hili. Pia kuna Nefaland Hotel ambao wametusupport jinsi ya kusema kukaa kila kitu mabondia wote. Tunasema kwamba hapa Tanzania kwamba wajiandae kwamba ile mbasi kuja kuwapa burudani ambayo ishazoeleka. Kwa hiyo sasa hivi kuja na vitu vingine vipya, kwa hiyo wakae mkoa wa kula.
Ndio. Moja kati ya watu wanaopewaga fight ngumu sana ni Ibra. Unafikiri ni kwa nini wewe unapataga fight ngumu sana? Mabondia wako wanakuwa wagumu, lakini mwisho wa siku unaweza kuibuka na ushindi na watu wote wanakubali.
Kwa sababu mwenyewe ni mgumu, kwa hiyo naletea watu wagumu, kwa hiyo tufanye tuoneshane ugumu vile vile kwa mlea. Kwa hiyo mimi nasema kwamba vile vile na vile inasaidia na mazoezi ninayofanya. Sababu lenye kwa mazoezi ninayofanya labda kwa legelege, afu sina uongozi mzuri ambao unasimamia katika mazoezi, nahisi labda ni vibarua na vitani vigumu, lakini vilikuwa vinanishinda. Lakini natoa vigumu na nakabiliana navyo vizuri na nawapiga kutokana na mazoezi ninayofanya.
Shukrani.
Na vile vile mimi na imani timu yako na wewe mwenyewe umemfuatilia opponent wako.
Tuko pamoja.
Je, mpaka sasa hivi kuna udhaifu gani umeugundua kwake na ngumi gani ana madhara kwake ambayo kesho utaweza kuifanyia kazi?
Timu yangu imefuatilia, mimi sifuatilie. Kwa hiyo timu yangu mimi ndio imefuatilia. Wameona kila kitu. Mimi sifuatilie sana muda kumfuatilia sana bondia. Kwa hiyo walivyosema master kwamba yeye kwamba ni mtu wa kutumia light sana na ni mtu wa kujifunga. Kwa hiyo tushafungua vifungo vyote, kesho tunamalizia tu kutengeneza zipu. Sababu ya vifungo sisi tuna zipu. Kwa hiyo tunamtengenezea zipu nzuri tu. Mradi yawe avifunge yote tunavifungua.
Shukrani.